Wa kuingiza. Wangejua wazi kwamba ndoa ni mradi wa kufanya nini? Wa kuingiza, asingetokeza mtu banjula hapo akakaa bila mke. Lakini kuingiza kwenyewe ni kwa muda mrefu. Tizama, utaoa leo ukapata watoto, wewe ni kazi yako ni kutoa tu, kupata mtoto watoa, wampeleka shule, watoa. Lakini akimaliza shule vipi? Unakaa yeye ndio fanya aingiza, si mshahara wake
Kwa zamu yake kutoa.
na ndiyo aingiza kuletea wewe, ndio bibi kizee, wewe ndio babu kizee.
Kwa itakuwa zamu yake kutoa.
Mmenipata jamani? Ni hesabu finyu. Kwa hiyo kumbe kila mmoja wetu ajaribu kukaa na wanawe, awatumie vilivyo, waandae kisawa kisawa sawa, ili baadaye waende wamfae, badala ya wao kuwa ni mzigo. Yani wawe ni mzigo wakati ni wachanga, wewe ndio mtoaji, ni mtoaji. Hata ukubwani wawe mzigo, badala ya wao kuzalisha, iwe tena wewe ndio mtoaji. Siku zote kesi polisi, tumeelewana? Unaenda kulipia polisi, yeye aje ale tu. Sababu gani? Tulikosea huku uchangani kwake. Mmenipata lakini? Haya, kwa hiyo hapa tulikuwa tunajadili fikra nzima ya nini? Ya nyenzo, na kutaka kutizama, je, mnao uwezo wa kujua kipaumbele cha nyenzo? Ukiambiwa tuandalie nyenzo unazohitaji katika jambo, tumeelewana? Anza moja kwa moja nini? Pesa. Jambo la pili, muda. Halafu mengine yafuatie. Hakuna mradi duniani ila umetumia pesa na muda. Vyote vinatumika kwa pamoja. Hizi ni nyenzo shirika katika miradi yote duniani. Mwenye kutaka kuolewa anahitaji pesa, anahitaji muda. Mwenye kutaka kuoa anahitaji pesa, anahitaji muda. Mwenye kutaka kusafiri anahitaji pesa, anahitaji muda. Mwenye, tumeelewana? Jambo la tatu katika kuorodhesha kuorodhesha nini? Nyenzo, weka afya. Tumeelewana jamani? Utalifanya jambo bila kuwa na afya? Sasa tizama.
Piga alama. Alama.
Tukisema weka afya, tumeelewana? Huwezi ukawa na afya bila kuwa na pesa. Tumeelewana jamani? Si unaona bado pesa zinahitajika. Mmenipata?
Ndio.
Haya, kuna nini nyenzo nyingine ambayo mmeisahau ni muhimu? Vielelezo. Nini maana vielelezo? Haya, andika msamiati. Hii uende uweke kwenye msamiati kule. Tumeelewana? Huu ni msamiati, kwa hiyo utaenda kuweka msamiati kule kwenye nini? Somo la misingi ya nini? Msingi ya nini? Ya ujasiriamali. Tumeelewana? Kielelezo ni nini? Andika kielelezo ni taarifa. Nifuate. Msafu. Kielelezo ni taarifa. Fungua mabano, habari zitazokusaidia kulifikia jambo lako. Mwanipata lakini?
Mm.
Sasa nisikilize. Kumbuka kule tulisema nini? Si tuliwahi kuzungumza kwamba habari muhimu, hata tukasema ofisi nini, mnakumbuka eh? Si tulizungumzia hiyo? Kwa hiyo ndani ya vielelezo Sema ndani ya nani ya nyenzo ni nini? Vielelezo. Haya, upakaji hina bibie, waweza ukawa ni mpakaji hina wa sasa hivi mzuri, tumeelewana, lakini kumbe umetoka mtindo mpya wa upakaji hina na style na hina nyingine huijui wewe. Tumeelewana jamani? Ukashangaa wateja wakakukimbia saluni hawaji.
Ukosefu wa fani.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ili uwe mbora wa fani unakuwa unafuatilia vielelezo kama kuna jambo jingine jipya ambalo hulijui. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Haya, tuingie katika pointi hii sasa. Mariam nimemwonea huruma kweli kweli.
Atazipata hizo, lakini kwa wabongo watapeli.
Allah mwekee wepesi. Allah mwekee wepesi. Pia nimefaidika kwamba kumbe mimi ni miongoni mwa watu ambao anawapatia kipaumbele maishani mwake. Haya, tumeandika pointi ngapi? Moja tulisema nini?
Tatizo la kiuchumi.
Nisikilizeni sasa. Kumbukeni hapa tulikuwa tunazungumzia maana ya uchumi na tukakueleza kwamba kutokana na yote tuliyozungumza, kumbe mtu hawezi akazungumzia uchumi ila ameondoka kupitia pointi ngapi?
Nne, tano,
Tano hizi hapo. Hilo tatizo la kiuchumi na. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja?
Mwalimu, nataka nikuulize kitu kidogo sema.
Uliza.
Ulituambia jambo hapa umesema hilo tuliweke kwenye misamiati ni nini? Tulilizungumza hapa.
Nini?
nyenzo, nyenzo,
Nyenzo ndio iko hapa.
Kielelezo.
Yaani
kielelezo.
Uliandika vielelezo? Maana vielelezo.
nishaandika.
Huu ndio uende uweke kwenye misamiati kule. Kwenye misamiati kuna nini?
Kuna nyenzo, kuna changamoto, kuna ubunifu, ajira, encyclopedia,
Na hiyo inayofuatia encyclopedia ni nini? Vielelezo.
vielelezo na fursa pia tuliweka.
Na fursa tuliyoweka. Tumeelewana? Sasa vielelezo, nisikilize.
Okay.
Nani aliwahi kusikia data? Njoo nikupe data. Nani aliwahi kusikia? Umewahi kusikia Bisakina? Hujasikia? La, upo duniani utakuwa.
Mimi nimesikia.
Na wewe vipi?
Yes,
Kazi kweli kweli. Huu msamiati unatumiwa sio kwa maana yake. Data, maana ya data, maana yake kielelezo kielelezo sababu ya wewe kufikia jambo ndio kinaitwa nini?
data
Data. Lakini sisi akikwambia njoo nikupe data, ni umbea ndio anataka kukupatia. Una habari? Huyo bibi kapigwa jana kofi na mmeo. Kaandikiwa talaka 3 kwa pamoja. Hizo ndio zinazoitwa data. Umbea ndio zinaitwa data. Data sio hivyo. Data ni jambo litalokusaidia ufikie nini? Mradi wako kunufaisha. Tumeelewana?
itakalo vipi?
Nimesemaje?
Utakalofikia jambo, utakalofikia jambo lako ili
Nimesema data ni vielelezo vitavyo kufikishia kwenye jambo katika mradi wa kunufaisha. Sisi tunajua kwamba kuna miradi miwili, wa kunufaisha na ambao sio wa kunufaisha. Sigara, tumeelewana jamani? Sigara si ni mradi, lakini wa kunufaisha. Sigara ni mradi, si mradi?
mradi
Mradi
Je, ni wa kunufaisha?
sio kunufaisha.
Na ukiulizwa hili ni mradi, ndiyo. Kwa nini? Sema inatumika nyenzo. Kwenye sigara inatumika pesa, unatumika muda, inatumika nguvu ya mwanadamu.
Utoke hapa kufuatia sigara dukani. Wizi ni mradi si mradi?
Ndani.
Kwa nini? Ni nyenzo gani zinazotumiwa kwenye wizi?
Nguvu.
Nguvu na nini?
Akili.
Akili na nini?
Na fani pia inatumika.
Ndio akili yenyewe, kama fani ndio akili yenyewe. Pesa. Kuna miradi mjue kwamba kuna wezi wanapanda boti waje waibe wapi? Zanzibar. Au hamkusikia hapo? Si walikuja kuiba pale nani pale kwenye change pale, wakapiga watu risasi.
Ndio.
Ndiyo.
Ilikuwa mwaka gani vile?
Kwa mwaka jana ule.
Ah, kumbe na mwaka jana.
Itakuwa pia inatokezea kwa sababu mwaka jana pia tulisikia vurugu, tukasikia kama risasi ndio kwa wizi wameingia pale darajani.
Tumeelewana? Ah, mimi nakusudia wale waliotoka bara. Wametoka bara special kuja kwenda kuiba pale nani Bureau de Change. Wakatoka bandarini moja kwa moja kwenye Bureau de Change. Chukua pesa, piga risasi.
Wale wale walioko darajani.
Wakaenda kuuliwa Mwembe Tanga mmoja. Sijui ni wawili au wangapi, wakakimbia.
Kama Mtendeni kule.
Wakakimbia walifika na Mwera, wakaenda wakawashikia wapi? Mwera. Tizama, wanatoka bara, si wametumia gharama. Haya, hata bila kusafiri anaenda kununua silaha. Tumeelewana jamani? Si ni pesa amezitumia. Sasa wewe kama una pesa za kununua silaha, kwa nini hizo pesa usianzishie mradi halali? Tumeelewana? Wewe kama ni mwizi unaenda kutumia nguvu, kwa nini hizo nguvu zako usizitumie kwa kwenda kunyanyua magunia pale kwenye mradi halali? Mmenipata? Lakini kumbukeni tumeshasema kwamba sio kila ajira ni ajira. Sio kila chenye kuingiza pesa nini ni ajira. Mwakumbuka lakini?
Wanataka wale jasho la wenzao, wao wanatumia yao wale majasho ya wenzao.
Na lakini kwa njia haramu. Sijui kama tupo pamoja. Na kuna swali jingine gani?
Tuko pamoja.
Andika pointi namba 1. Hizo pointi zetu 7 ni pointi ngapi zilizotangulia hapo? Kulaifu. Mwingine ajibu haraka, naona ajibu. Mimi najua idadi, nataka kutizama mpo darasani. Sio kwamba sijui idadi ati. Si ni 5.
Sawa.
Mimi nikiuliza swali sio kwamba sijui, ni lengo la kuvuta uwepo darasani. Sababu tunasoma kivitendo. Pointi ya mwanzo nini?
Tatizo la kiuchumi.
Ya pili,
Nyenzo.
ya tatu, hizo ambazo ndio ambazo tunataka kuzichambua.
Mahitaji ya
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo huku sile andika E B B B mpaka E. Hapa andika tu, hapa hivi, andika hivi. Andika moja. Nisikilizeni. Andika mbili, si tatizo. Andika mbili. Uchambuzi. Andika mbili. Uchambuzi wa nukta zetu zilizotangulia.
Kwa nini?
Nukta, pointi zilizotangulia ni zipi? Tumeelewana? Tumeandika hapa tumeandika mbili.
Shaandika
Haya. Andika sasa. Ile ya kwanza ilikuwa nini kule?
Tatizo la kiuchumi.
Andika tatizo la kiuchumi.
Mtoto wake huyo?
Itakuwa ya ngapi?
Ya kwanza ya
Itakuwa ya ngapi? Eh? Ndio namshangaa anasema ya tatu. Wakati tumeshamueleza kwamba tupo tunazichambua. Hakuwa darasani huyo. Unataka kuzungumza naye kwa simu? Na wala kuparaganya jamaa atakuwa. Eh? Mama Usama akakuparaganya? Sasa mbona unaanza kwenda tofauti?
Alikuwa sijafahamu hapa.
Haya. Sasa nisikilize vizuri. Naelezea kabla hamjaanza kuandika. Ni muda gani watu kujikuta wana tatizo la kiuchumi ndani ya nchi, au ni muda gani mtu yeye kama yeye atajikuta ana tatizo la kiuchumi? Nisikilizeni vizuri. Like, tuwe pamoja. Kwanza nielezeni kuhusu mahitaji. Nini sifa za mahitaji zipoje? Kwanza tunajua mahitaji. Hapa time iliyotangulia tulisema kwamba ni mahitaji ni ya kila, mahitaji ni ya nini? Ya kila leo.
Ya
Yanafanyaje tena?
yanabebana
Yanapandana. Tumeelewana? Kwa hiyo andika hivi: kutokana na sifa za mahitaji. Tayari? Fungua mabano. Umefungua mabano. Kutokana na nini?
Sifa za mahitaji.
sifa za mahitaji
Sema kila leo. Yaani miongoni mwa sifa za mahitaji ni kila leo. Sio kwamba ukishiba leo kesho ndio hutohitaji kufanya kushiba. Tumeelewana? Kila leo maana yake nini? Ukikamilisha leo na kesho tena utakihitaji kile kile ulichokikamilisha leo. Si ndio kula leo na kesho ukahitaji kufanya kula. Andika na kupandana. Bana mabano. Tayari umebana mabano. Haya, nisikilize. Tumesema nini? Na kupandana. Nani ataifahamisha hii kupandana? Sina kusaidia, nimekufahamisha kila leo maana yake. Tumesema kila leo maana yake nini? Bisakina. Kila leo tumesema maana yake nini?
Kila siku.
kila siku.
Nimeifahamisha hapa zaidi.
Ila leo umesema maana leo utakata na kesho tena.
Mahitaji lazima na kesho
Yaani umekikamilisha leo. Baada ya kukikamilisha leo, hiki hiki ulichokikamilisha leo
Kesho nataka
Kesho utakihitaji.
tena utakihitaji kesho ukikamilishe. Hakuna mtu duniani akashiba leo akasema kesho hatoshiba. Bali sio kesho. Tizama, ukila leo, ukila muda huu ni masaa haya mawili, chakula chote ulichokula kimegeuka kinyesi. Kwa hiyo kumbe mtu ukila ndani ya masaa mawili uwe umeenda chooni. Kama hujaenda chooni wewe ni mgonjwa, lakini usije ukaitakidi kwamba bado ni chakula, ni kinyesi, ila hakijatoka tu. Haya, baada ya chakula hicho kumaliza, si kumbe utahitaji kula tena kabla ya kesho. Si tulisema kila leo kabla ya kesho? Si kwa siku twala mara ngapi? Mara tatu. Ukishiba asubuhi, tena unataka ushibe mchana, unataka ushibe na usiku. Na usiku. Ndio maana tukakueleza ni masuala yanajirejea kila leo. Haya, nani atatufahamisha hii ya kupandana? Nimeshaifahamisha kule.
Hili somo ni geni kwenu, ndio maana naenda kwa kulirejea rejea namna hii. Nilifahamisha kupandana ni kitu.
Kupanda ndo kama hivyo tuseme ndio mahitaji ya kila siku, alafu likaongezeka na jingine.
Tumeelewana? Hongera sana. Tulisema kupandana ni kwamba leo unahitaji vitu vinne, na jana hivi hivi vinne ndio ulikuwa unavihitaji, na kesho kutwa ni vile vile ndio ulikuwa unahitaji, lakini itafika time badala ya kuhitaji vitu vinne vikawa vitano, na hali ya kuwa hivi vinne ulivyokuwa unavihitaji siku zote bado unaendelea kufanya kuvihitaji. Umemzaa mtoto, alhamdulillah, lakini baada ya muda unaanza kuwa na gharama za kumpeleka shule. Si unaona majukumu yanazidi. Yaani hii kupandana ni ziada ya majukumu, yani ziada ya mahitaji. Tayari mlifunga mabano? Mlifunga mabano kidogo? Mlifunga mabano?
Tayari.
Neno la mwisho ni nini baada ya mabano?
Kupandana.
Kupandana. Hii kupandana imo ndani ya mabano. Nilisema kila leo na kupandana, funga mabano.
Mahitaji
Kutokana na sifa za mahitaji.
Endelea.
Kila leo na kupandana.
Si ndio neno la mwisho hapo?
Mabano.
Ufunge mabano. Jambo hili hupelekea, jambo hili hupelekea nini? Sichelewe. Jambo hili nini? Haya, jambo hili yani jambo gani tunalikusudia? Tukisema jambo hili, hii hili inarudi wapi?
Mahitaji.
Inahitaji kwenye sifa za mahitaji, yani kupandana na kila leo. Tumeelewana? Hii inarudi kwenye sifa. Nimesema jambo hili linapelekea nyenzo tulizo nazo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi,
Pelekea.
kwa ajili ya kujikwamua.
koma, zisitutosheleze. Uliweka koma kwanza na Bisakina kaweka koma. Zisitutosheleze, zisitutosheleze. Mumenielewa? Haya, pasome hapo vizuri, utizame umepaelewa hujapaelewa. Maana hapa tuende taratibu kabisa. Somo ni geni kwako.
Umesema jambo hili hupelekea nyenzo tulizo nazo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi zisitutoshe. Kivipi yani?
Mwingine kuna swali? Yeye ameshauliza, tumeshaelewa swali lake. Na mwingine, ili tukifahamisha tufahamishe kwa pamoja. Changamkeni.
Kwamba nyenzo tunazo tumesha tuseme tushatumia pesa kwa ajili ya kununua vifaa vyetu, nyenzo ndio tushatumia nyenzo, lakini baada ya muda ikatokea sababu nyingine au ikatokea sababu nyingine, itabidi tuongeze nyenzo nyingine kwa ajili ya kulipa.
Wewe umeelewa, lakini Unapomfahamisha hawezi kufahamu. Naam, mwingine. Ila wewe tayari umeshaelewa. Sababu kuna mambo mawili, kuna mtu kuelewa na akawa na uwezo wa kumfahamisha mwenzio akaelewa, na kuna kuelewa usiwe na uwezo wa kumfahamisha mwenzako. Wewe tayari nashukuru umeshafahamu, ila ulivyomfahamisha hawezi akakuelewa mtu ila mjasiriamali kama wewe mwenye kiwango chako. Naam,
Hapa si tumesema katika hii kupandana, tumesema yani zaidi ya mahitaji. Mfano kama leo tumehitaji vitu vinne, kesho vinne, kesho kutwa tukaona viongezeke, ikaja kingine cha tano. Kwa hiyo kutokana na haya mahitaji yanavyoenda, huenda ikawa isitutosheleze kwa sababu ndo manini zile nyenzo sijui ndo nini itakuwa vishazidi.
umepaelewa?
Bado
Usikubali nitafahamisha, kama hujaelewa ndio hujaelewa, nitafahamisha.
Kiufupi itampeleka kwenye kuchora.
Kuchora njoo.
Mimi namfahamisha yeye katika kuchora piko.
Yaani nataka mfahamishe mfano wa kuchora kwenye piko.
Umeshanunua gloves zako nazo, baadaye umenunua solar tape. Sasa unataka kufunga, ikatokezea kumbe bado karatasi nini mfuko ule ambao unataka kufanyia koni yako. Kwa hiyo inabidi utafute pesa ili ukainunua ule mfuko uje uendeleze biashara yako au mradi wako.
Kwa hiyo itakuwa hapo ile nyenzo hazijatosheleza, kwa hiyo inabidi uongeze tena pesa.
Kwa hiyo ina maana
Mfahamishe mwalimu hajaelewa.
Sote hapa, sote hapa tufuatilie.
Tayari shapata.
Lakini mtapata kijuujuu pia. Ngoja tuifahamishe kwa ndani.
Ndani.
Sote tufaidike. Nisikilizeni vizuri. Maishani kila mmoja wetu awe na orodha ya mahitaji yake. Unaelewana? Unakuwa una orodha ya mahitaji yako. Hii ndio karatasi yako. Umeelewana? Unaigawa mara mbili. Chukua karatasi kabisa. Karatasi mpya. Wewe nyofoa tu. Hii karatasi utakuwa unakuja nayo siku zote na utembee nayo marikiti siku zote ili uizoee. Uende nayo hospitali kwa dokta siku zote. Chukua karatasi tayari.
Tayari.
Haya. Chora hivi. Andika hapa mahitaji. Mahitaji. Tunaelewana? Tayari?
Ndio.
Andika hapa vyanzo. Vyanzo vya pesa. Vyanzo vya pesa. Nani hivi vichwa vya habari mmevielewa kwanza?
Ndio.
Mahitaji nini maana yake?
Ni nyenzo.
Eh? Pata
Mahitaji vile vile
Mambo yote utakayotumia.
mambo yako unayoyahitaji ndani ya maisha.
vyanzo vya nini inakuwa vya pesa.
Vyanzo vya pesa. Nisikilizeni. Haya ni mahitaji. Tujalie. Nifuatilieni hapa. Ili ni muhimu. Ili somo, yani usiende kwengine. Maana somo hili hulipati popote. Na hulipati popote ila chuoni. Na pengine si mnawajua watu wamefanya ujasiriamali? Nendeni mwaulize kama wamelisoma. Yawezekana hawajalisoma. Lakini mimi naona pamoja na ugumu wake tutaenda hivyo hivyo. Taratibu taratibu. Tumelilainisha kiasi ambacho kwamba Twende hivyo, lakini ufuatilie kwa umakini. Sasa nisikilize. Hapa tumesema mahitaji. Ukaandika namba 1, nahitaji karo ya watoto. Umeelewana? Karo za shule. Umenipata?